Mtazamaji wa United TV, mbele yako hapa ninaye sister ambaye alitumikiwa kama queen wa ngoma mpya ya Yeye Madi ambaye ilienda kwa jina la MyCC. To nani?
Kwa jina naitwa Epi Emmanuel.
Epi Emmanuel, ni ujasiri upi kabisa uliokufanya ukaonekana kuwa bora zaidi sana katika nyimbo ya Yeye Madi ya MCC?
Ni ujasiri tu wa kawaida. Sidhani kama unawezekana ujasiri ukawa aina gani, kwa sababu ujasiri ukijiamini kweli unaweza na unafanya kweli.
Sawa, na kizani mle ndani ulitumia nguo za makaratasi, nguo hizo ambazo zilikutoa kabisa kwenye quality nzuri. Unaweza ukatuambia ni nani aliyekuwekeza kabisa katika maandalizi yale ya kuvaa nini na vitu vingine, makeup ndani ya ngoma ile?
Alofanya makeup ya design wangu kwa kweli siwezi kumfahamu jina kwa sababu sikumuuliza. Ilikuwa ni kwa mara ya kwanza, na nilipokwenda pale kushuti nilimkuta ameshaandaa kila kitu, alafu mambo yakawa mengi. Sikupata muda wa kukaa na design wangu wa kunipaka makeup, wa kunivisha nguo, nikamuuliza ilikuwaje mpaka akatengeneza mtindo kama huo.
Ukatuambia ni changamoto zipi ulizozipata au ulizozipitia kupitia nyimbo ile ya Yeye ya MCC. Ni changamoto zipi ambazo zilikukumba ndani ya ngoma ile ya MCC
Kuhusu changamoto, sidhani kama kuna changamoto ya aina yoyote, kwa sababu unaona tu kazi ilienda vizuri na tulimaliza vizuri. Sidhani kama kuna uwezekano ukawa changamoto ya aina yoyote.
mpaka ukaamua kufanya ngoma nzuri kama ile na kukubali kabisa kuvishwa vitu kama vile makaratasi nini na kadhalika? Labda ungeniambia kwenye upande wa malipo yalikweje?
Kwa kweli malipo nililipwa kila kitu tu vizuri, sikudhulumiwa, nililipwa kila kitu, na ndio maana mpaka sasa nipo kimya, nimetulia.
Sawa Epi, ningeomba kidogo nitajie, uniambie labda kwa malipo ilikuwa ni kiasi gani? Maana ngoma ile ni ngoma kali kabisa mpaka sasa hivi inatamba ndani ya mazingira ya kambi na nje ya kambi. Kwa ngoma ile ilikuwa kali kabisa.
Kimalipo nililipwa 100,000.
Vipi, haujatafutwa na watu wengine au wasanii wengine au management yoyote?
Nimeshatafutwa na kundi moja na sijawa tayari kufanya nao kwa sababu malipo wanayonipa hayakidhi mahitaji yangu mimi.
Labda tu Sister Epi niweze kuliongelea hili hapa. Baadhi ya wasanii wanafanya wakishamfanyia queen gharama yoyote ile ya kimavazi, mwisho wa siku wanakaa wanachukua yale mavazi tena. Je, hayo yameshawahi kukutokea au
Kiukweli hajawahi kunitokea kwa sababu ni mara yangu ya kwanza. Labda kwa hapo mbeleni inaweza ikanitokea, lakini sidhani, kwa sababu si kawaida. Unapomnunulia queen nguo haupasi tena kuzichukua. Nimeshazitumia mimi zile nguo, nimeweka joto langu, tena utoe nguo, uchukue zile nguo nilizozitumia mimi ukampe queen mwingine, inakuwa haipendezi, kwa sababu kuna wengine wana magonjwa ya ngozi.
unaweza ukawaambieje baadhi ya wasanii wanaokaa wakimfanyia mtu gharama, mwisho wa siku tena yule queen mavazi yale yanachukuliwa yanarudi? Unaweza ukawashaurieje wasanii kama hawa wanaofanya kazi kama hizo?
Mimi naweza nikawashauri kama kuna msanii mwenye tabia ya hivyo aache, kwa sababu tabia hiyo sio nzuri. Unapoamua kufanya na mtu kazi, fanya naye kwa moyo mmoja, usifanye kazi kwa mioyo miwili. Kuna wengine wana mioyo ya kaulakini, natakiwa hizo mioyo zao waziache.
Unaweza ukawaambieje makwini wenzako labda makwini wenzako wanaofanyiwa wakishafanyiwa gharama kimavazi tena mavazi hayo yanarudi, unaweza ukawaambieje?
Mimi naweza nikawaambia tu wawe wanaangalia na watu wa kufanya nao kazi. Kuna watu wengine wana tabia kama hizo na kuna watu wengine hawana tabia kama hizo. Na ukiona mtu unafanya naye kazi kwa mara ya kwanza afu anakuambia mavazi niliyokununulia naomba urudishe, ujue huyo sio mtu mzuri.
Kuna baadhi ya wasanii labda wanapenda kufanya kazi na wewe, je, unaweza ukawa tayari kufanya nao kazi?
Ndiyo.
Asante dada yetu Happiness, tunakushukuru kwa kuweza kushiriki nasi kwenye kipindi hiki.